Mafunzo hayajawahi kumwacha mtu yoyote katika behewa lake. Yaani kwamba kama mafunzo yangekuwa ni treni, basi huwa hayaachi mtu yoyote, kwa maana kwamba yule atakayeonyesha interest ya kutaka kujifunza kitu fulani, basi anaweza akapata mafanikio makubwa sana katika hicho ambacho anajifunza. Maana yake ni kwamba utapata elimu tu kama utakuwa umeamua kufungua akili yako na kuamua kujifunza. Leo hii nataka tuangalie, je, mafunzo nayo yana mchango wote katika mafanikio yetu? Yana mchango wote katika kutufikisha kwenye ndoto au malengo yetu katika maisha? Naam. Leo tutaangalia gharama ya kujifunza unayotakiwa kulipia ili kuweza kufikia katika ndoto zako. Karibu sana. Yeah, we are back. Hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Each one teach one. Unatokea wapi wewe? Tafadhali sema hapo chini, na kama ni mtu mgeni tafadhali subscribe, na pia bonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Tunaendelea na kitabu cha jinsi ya kufikia ndoto zako kilichoandikwa na Godius Rweyongeza, kinasema kesho yako iko mikononi mwako, na tunaangalia sura ya 5 katika series ya video hizi ambapo tunaangalia gharama gani unafaa kulipia au utapaswa kulipia endapo unataka kutimiza ndoto zako. Tumeangalia gharama nyingi. Tumeangalia gharama ya muda, tumeangalia gharama ya kutumia akili, tumeangalia gharama ya kuacha vitu unavyovipenda, na pia tumeangalia gharama ya kufanya kazi kwa bidii, na pia tumeangalia gharama ya kujifunza. Ndio hii sasa tunaipitia sasa hivi. So twende moja kwa moja, mwandishi anasemaje? Gharama ya kujifunza. Hii ni gharama muhimu sana ambayo unapaswa kuilipia. Kuna vitu ambavyo sasa hivi huvijui, ila ukivijua vitakusaidia sana kuweza kufikia ndoto yako vizuri. Kwa mfano, tuseme wewe una ndoto ya kuwa mwekezaji, utapaswa kujifunza kuhusu uwekezaji. Linapokuja swala la kufikia ndoto yako, usiogope kuwekeza fedha zako ili uweze kujifunza mambo muhimu sana yatakayokusaidia kuweza kufikia ndoto zako. Kama kuna kozi ambayo itakusaidia, basi ilipie na uisome. Mafanikio makubwa ya ndoto yako yanaambatana na kiwango cha maarifa ulichonacho. Naomba nirudie huu mstari. Nasema hivi, kama kuna kozi ambayo itakusaidia, basi ilipie na uisome. Mafanikio makubwa ya ndoto yako yanaambatana na kiwango cha maarifa uliyonayo. Je, wewe una maarifa kiasi gani kwenye hicho ambacho unakitaka? Ikumbukwe kuwa uwekezaji nambari 1 unaopaswa kufanya ni kuwekeza kwako wewe mwenyewe, kwa maana ya wewe mwenyewe kujiongeza thamani, kwamba nyuma ya mafanikio kuna maarifa. Kwa hiyo kuna maarifa gani kwanza, na maarifa haya ndio yatakuongezea wewe thamani, ili uweze kuwa na thamani zaidi sokoni, ili uweze kuwa na thamani zaidi mbele ya hawa ambao aidha ni wateja au watu ambao unataka kushirikiana nao au watu ambao ni wadau au kwa namna yoyote ile watu ambao ni wakusukuma gurudumu hilo ambalo wewe pia umeamua kulisukuma. Maarifa. Tunapozungumza kozi, naomba nikukumbushe pia, kuna wengi ambao wamekuwa wakiniambia, bro, natamani sana kuwa mtangazaji wa redio, bro, natamani sana kuwa mtangazaji wa TV, bro, natamani sana kuwa motivational speaker kama wewe, kufanya kama hivi, bro, natamani sana kazi yako ya kutengeneza matangazo kama vile unavyotengeneza matangazo ya biashara na nini, bro, mimi natamani sana, bro, natamani sana kuwa customer care, bro, natamani sana kuwa mtu wa marketing, kuweza kuongea na wateja, kushawishi watu wanunue na nini. Mambo yako ni mengi sana. Bro, natamani kuwa MC, niweze kuendesha mashughuli mbalimbali na nini. Sasa vitu vyote hivi vinavyohusiana na ujuzi wa kuzungumza, nimekuandalia kozi nzuri sana. Nikisema nzuri sana namaanisha kozi nzuri sana kwa sababu ndani nimeweka experience yangu ambayo ni ya zaidi ya miaka 13 kwenye media niliyofanya kama mtangazaji wa redio, wa TV, na mambo mengi ambayo nimejifunza kwenye vitabu ambayo nilikuwa nikisoma kwa zaidi ya miaka 20, na experience ya kuzungumza kwenye majukwaa, kwenye masemina, kwenye ma workshops, tunafundisha watu kwenye maeneo mbalimbali, na kitu ambacho tunaendelea nacho leo hii, experience ya kuzungumza kwenye kamera, kwenye microphone, vimewekwa pamoja, vyote nimevifunga katika kipackage kimoja. Nimetengeneza kozi ambayo na kuuzia kwa shilingi 40,000 tu. Mwanzo ilikuwa inauzwa 50,000, kwa tunauza kwa shilingi 40,000 tu. Ili kupata kozi hiyo, naamini kabisa haiwezi kukuacha kama ulivyo. Ikiwa unahitaji kuendesha YouTube channel kwa mfano, trust me, kama utahitaji kurekodi video na kuzungumza, basi hakikisha kwanza umeboresha uwezo wako wa kuzungumza. Yaani uwe mzuri katika kuzungumza, ujue techniques za kuzungumza. Ikiwa unahitaji kwenda kuomba kazi, kabla hujabeba ile bahasha na kuanza kuelekea kwenye ile ofisi, tafadhali naomba uhakikishe kwanza unaweza kujieleza vizuri. Basi kozi hii ina dawa ya wewe kukufanya uweze ukajua kujieleza vizuri. Sawa sawa. Kozi hii inapatikana kwa shilingi 40,000. Unachotakiwa kufanya ni kuniandikia ujumbe kwenye WhatsApp, andika neno kozi, tuma kwenda namba hiyo. Andika tu neno kozi, tuma kwenda WhatsApp. Nasisitiza WhatsApp kwa sababu kuna kitu itabidi nikutumie, haiwezi kuwa kwenye namba ya kawaida. So andika kozi, nitumie kwenda namba yangu ni 0759 19 10 76.
Na pia itakuwepo kwenye description pamoja na maelezo yote, lakini hali kadhalika kitabu hiki pia ambacho kinaitwa Jinsi ya Kufikia Ndoto Yako kilichoandikwa na Bwana Godius Rweyongeza, kwamba mafanikio yako yapo mikononi mwako au yapo mkononi mwako. Pia kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 20,000. Sikiuzi mimi, nitakuwekea namba ya mwandishi mwenyewe, unaweza ukampigia ukampongeza kwa kazi nzuri aliyofanya na kununua kazi yake. Shiriki katika kuinua waandishi wetu wa nyumbani, nunua, vyote vitakuwepo kwenye description hapo. Kwa hiyo tembelea hapo chini kwenye description, maelezo yote yatapata. Kuhusiana na kitabu utapata, kuhusiana na kozi pia utapata. Success Path Network, each one teach one. Ulichojifunza kiandike chini kwenye comment. Till next time, bye bye.